Ndugu yangu,
Dada yangu, kunaitakwa na ndugu na dada. Mtu akikwambia yes, unamwambia no. Mtu akikwambia hi, unamwambia no.
sasa kumekuwa na tatizo.
Tatizo gani dada?
Kwanza hakuna dada hapa.
Tunasikiaga ule DJ Smith ule anataka sanga move anasemaga ndugu dada ago amti kamse jibire jibisaika. Kwa hivyo pakiwa na dudu ndugu la kisima pawe na dada.
Hapa hakuna dada,
Kuna nini?
kuna mandugu wawili, ndugu na ndugu yangu.
Oh, ndugu na ndugu yangu. Oh, sawa, endelea.
Sa ndugu,
Ndugu yangu,
kumekuwa na tatizo kidogo tu.
tatizo gani hilo?
Niko na rafiki yangu ambaye amesema amesongwa na mawazo.
Aha. Amesongwa na mawazo.
Hata haoni tamaa ya kuendelea mbele na kuishi.
Aha.
Sa amekuja kwangu mimi ananielezea hiyo story yake.
Hiyo story.
Sasa anataka nimsaidie na mawaidha.
Na mawaidha. Okay.
Sa na mimi nikaona, hata si kuona, we ukajileta.
Nikajileta na niko hapa. Sa unataka nimsaidie vipi?
Toa mawaidha yako, imagine angekuwa amekaa kwako.
Angekuja kwangu akiwa amesongwa na mawaidha. Kitu oh, sorry. Unajua nilimaliza shule miaka 40 iliyopita na sasa kidogo. Okay, tuendelee. Akuja kwangu akiwa ndugu, acha kikohoa itoke kidogo. Akuje kwangu akiwa amesongwa na mawazo. Kitu ya kwanza mimi ningempikia yai, nimpee maziwa, nimchinjie kakuku, nimutengenezee kamukimo, hakule, hashibe, alafu mawazo itoroke. Alafu nimwekee kamuziki ile mzuri sana, ile inaimbagwa na Evelyn Wanjiru, anaimbaga hivi: salama na wewe, sawa sawa na wewe, yote yakiondoka, salama na wewe, yote nikiyakosa, salama na wewe, salama na wewe, sawa sawa na wewe, wote wakiondoka, salama na wewe, yote nikiyakosa, salama na wewe.
Sasa kwa sababu hakukuja kwako, alikuja kwangu, mimi nilimpea dawa ya kahawa akakunywa.
Aha. Akakunywa, ndio.
Saa hii hana mawazo tena.
Aha. Oi, ameenda kwa Mungu. Gai baba, kijana umeua mtoto ya wenyewe, shaitani asinde. Oi. Mtu anakuja kwako na masinde, unamupewa dawa ya kahawa, anakunywa, mawazo inaenda, anaenda kumupumzika kule kwa Mr. Mbuko. Hoi, kijana, kwani we ni wa muthemba gani? Hoi, shaitani ashindwe, hiyo roho naikemea katika jina la Yesu. Usirudie hiyo tahori mashaka tarababo keterebebe shatararara. Hiyo roho isikurudie tena. Kwani unafanya hivyo kwa nini?
Si tulikuwa tunatatua
Kutatua shida.
hilo tatizo tu.
Hiyo sio kutatua tua shida.
Sasa unajua kuna njia mingi sana.
Unajua
Unaanza kupika, sijui hiyo ni mayai, sijui nini.
Aha. Aha.
Hiyo time hadi unaweza spend 2 hours, 3 hours.
Aha. Aha.
Na baada ya time unaweka music hapo, nini na nini.
Aha. Aha.
Bado mawazo inamuendelea, lakini hii ingine ni time.
Aha.
Haraka haraka, teke teke.
Teketeke ndani ya teketosa.
Na hizo vitu tunazitoa.
Unajua, acha nikusaidie kitu moja ndugu yangu, hujawahi jua kutoka ulizaliwa. Jua najua mimi niko na miaka 100 kutoka nizaliwe. Wewe unaonekana ulizaliwa hivi majuzi. Unajua mashida ni mingi. Wacha kitu kimoja nimejua kunotice. Mavijamaa wa siku hizi wajui kujitetea kwa wanawake. Mtu anaweza sokwa na mawazo juu amefika miaka ya kuoa lakini hana bibi. Fanya hivi, huyo kijana unaenda unamtafutia bibi, unaenda unamkatilia bibi. Unajua mimi nikitaka demu nakatia. Lakini njia hii kukatia, unamkatilia, yaani unamuongelelea. Ukimuongelea unamletea bibi, unampikia chapati, unampikia supu zemusa, unampikia samaki, halafu unaita pasta, wanamusikanisa. Wakisikanizwa na pasta, wanaona wana mawazo inaenda sasa. Lakini kumpea supu halafu alale, hiyo mawazo iise, hiyo ni shaitani. Sasa singemtafutia kabibi, umupikie chakula mzuri, wasikanizwe na pasta wawane, mawazo yaende. Juu huyo kijana membia alikuwa na mawazo, ana bibi. Hiyo ndio ungemsaidia nayo tafadhali ndugu yangu, lakini kupea supu ati mawazo iende, hiyo ni ujinga bwana, hiyo ni ujinga.
Ndugu yangu, hujanipata hata hujajua tatizo ilikuwa gani.
Aha. Okay.
Ah, tatizo ilikuwa kahawa yake ilikuwa inachomwa sana na baridi.
Aha. Oh, kahawa ikasoma sana na baridi akapata mawazo, si ndivyo? Aha.
E, na alikuwa na kahawa mingi sana.
Oh, kahawa ile tunalimanga kwa saba. Aha.
E, kaa yenye iko nyuma yako.
Eh, kama hii. Oh, like this.
Mm, mm, mm.
Oh, like this. Oh, like this. Kahawa kama hii. Oh, nimesika. Eh.
Sasa mi nikamnunulia dawa ya kahawa, nikamwambia atumie hiyo.
Aha. Aha.
Sasa kumbe yeye ni kukunywa, alikunywa.
Oh, shaitani asindo. Oi, pai, pa, pa. Badala aende apeleke badala aende anyunyizie mimea ya kahawa ili kuguni wakufe, ale alishukua akakunywa akameza na tumbo lake.
Ah.
Huyu jamaa ni mjinga.
Si mimi, si ni yeye.
Oh, ni ujinga yake.
Otherwise tatizo iliisha, bado tatizo ilikuwa kwa kichwa lake tu iliisha.
Eh. Oh, alipumzika akaenda kwa Maulana.
E, ilikuwa ishi, ilikuwa kupunguza time. Unajua hata
Kwa hivyo ni yeye alisika vibaya, alisika vibaya.
ya,
Badala achukue dawa aende anyunyizie midundu itoke, alime kahawa iwe mzuri, alichukua dawa akakunywa, akatumia mawazo kama ya soti au tunaitaga soti seeds.
kabisa.
Au kabisa ndugu. Oi.
Tutamsalimu tu, si ndio?
Ah, tutakutana na yeye kwa Maulana, atuambie Mungu asiumbe soti zingine, alete watu werevu.
Ah, bye.
Eh, bye.